Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Mheshimiwa Tabasamu Hamisi Mwagao ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nijielekeze moja kwa moja kwenye mchango wangu, nianze na sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu sura namba 178. Katika eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naipongeza serikali, lakini pia nampongeza waziri, mawaziri wote wawili wa fedha na wa elimu. Lakini eneo moja tu Mheshimiwa Naibu Spika, ingefaa tushauri serikali wakati tunakwenda kupitisha mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kunukuu hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwenye ukurasa wa 6. Anasema hivi: sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu sura namba 178. Anasema hivi: Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho kwenye kifungu cha 7 cha sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu sura namba 178 ili kuweka masharti kwa bodi ya mikopo kutoweka ada au tozo yoyote ikiwemo value retention fee kwenye mikopo ya wanafunzi kabla ya kupata idhini ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya elimu baada ya mashauriano na waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, utakubaliana nami kwamba dhamira ya serikali ni njema sana, lakini hapa kwa lugha ya kisheria, Kiingereza lakini pia ni ya kisheria, hii inaitwa clawback clause. Clawback clause. Tafasiri yake nini? Unavyoweka takwa la masharti, maana yake unampa mtu haki kwa mkono, kwenye mkono mmoja, alafu unamnyang'anya kwa mkono mwingine. Clawback clause, unavyoweka masharti yana maana kwamba kuwe na bodi ipate kibali cha mawaziri hawa wawili baada ya mashauriano. Hii ni clawback clause. Maana unatoa haki mkono wa kushoto, unainyang'anya mkono wa kulia. Mheshimiwa Spika, niombe tu Mheshimiwa Waziri katika hili, nadhani tupate maelezo hapa. Mimi nadhani mapendekezo yangu ingefaa tunavotoa katazo la namna hii kwa mujibu wa sheria libaki hivyo, ili tusitoe haki mkono wa kushoto na kuinyang'anya mkono wa kulia. Mheshimiwa Naibu Spika, niende eneo lingine, kwenye eneo hili la sheria ya rufaa za kodi sura namba 408. Naomba pia ninukuu tena ukurasa wa 13 kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 23 inapendekeza marekebisho kwenye kifungu cha 22 katika sheria ya rufaa za kodi sura namba 404 ili kuanzisha utaratibu wa kufanya usuluhishi wa migogoro ya kikodi nje ya mahakama. Hoja yangu hapa, utaratibu huu ni upi? Huu utaratibu mwingine ambao sasa tunasema tuutumie kuondokana jambo la kupeleka kesi mahakamani, na nadhani shauri pia Mheshimiwa Waziri, eneo hili ingefaa tungepewa maelezo mengine ya kueleza utaratibu huo husika unakwenda kutumika sasa. Sasa ukisema tunaandaa utaratibu tu katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaacha ombwe ya mkini sasa tunafuta mahakama na sasa hatuna rufaa kabisa za kodi. Kwa hiyo tueleze tu utaratibu ambao serikali inatuletea ni upi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee nijielekeze pia kwenye eneo lingine ya sheria ya kodi za majengo sura namba 289. Mheshimiwa Spika, mimi naipongeza serikali kwanza kwa kupunguza kodi mpaka kufikia shilingi 1000 kwa nyumba za kawaida na kwa nyumba zenye ghorofa, kwa maana ya kila ghorofa itatozwa shilingi 5000. Ni jambo jema sana. Lakini mimi hoja yangu ya msingi ni kweli tunapambana na mapato. Sasa changamoto tunayoiona, tunapambana mapato katika vyanzo vilivyopo. Yaani hatufungui wigo mpana, hatufikiri tofauti kupata vyanzo vingine vipya. Kuna maelezo hapa ya Ongeza wigo wa kodi, lakini ukiangalia katika uhalisia huoni kodi zipi zimeongezeka. Wigo huu ni wa wapi? Vyanzo vipo. Naomba nipendekeze jambo hili. Kuna wafanyabiashara wa nyumba za kupangisha, hawa wanalipa kodi gani? Yaani mimi ninavyolipa kodi ya mwaka mpangaji, serikali inapata kwa sababu ina ni mapato yake. Hiki ni chanzo kingine tunakiacha, na watu wanakwenda huko wengi kwenye apartments na nyumba za kupangisha, wanalipa kodi gani zaidi ya property tax? Mheshimiwa Spika, nadhani pia tuliangalia eneo hili. Huku kuna fedha pia, tusiache fedha hizi zipotee. Tuishauri serikali, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, angalie eneo hili, hata kama sio leo basi wakati ujao uone chanzo hiki muhimu kwenye tax base. Eneo lingine ni shauri pia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la sheria ya kodi ya mapato sura ya 232. Tumeona hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri serikali, kuna kitu tumekiacha hapa. Kuna tozo hii ambayo mimi nadhani pia wananchi wanaumia sana, ya tozo ya ongezeko la mtaji, yani capital gain tax. Unapofanya transfer ya jengo au kiwanja unapaswa ulipe 10% ya kipato ulichokipata. Mheshimiwa Spika, mfano tu, mwananchi akiuza nyumba yake kwa bilioni 1 anapaswa ailetee serikali milioni 100. Je, nani yuko tayari mwaminifu wa kiwango hicho? Milioni 100 kumpelekea serikalini tu. Kwa hiyo eneo hili mimi nadhani wenzetu Kenya, nilikuwa naangalia Kenya. Kenya wanatoza 5%. Kwa hiyo ni shauri serikali, kama sio leo kwenye mswada huu, na hii ni food for thought. Awamu ijayo mtakapokuja mje eneo hili pia mwapunguzie mzigo wa Tanzania hawa. Na mimi niseme tu kuna multiplier effect hapa. Ukipunguza 10% ya capital gain tax kwenda kwenye 5%, utahamasisha biashara ya kwenye sekta ya ardhi, majengo na maeneo mengine. Na hii haitoshi. Kwa sababu kwa mfano mimi kwa mfano mwananchi anauza, ana kiwanja hawezi kukiendeleza. Kuna mfanyabiashara anataka kujenga hoteli, atakuja kununua na transaction, na bahati nzuri sasa multiplier effect inapatikanaje? Atajenga jengo la hoteli, tunapata na kodi zingine huko. Kwa hiyo hata sekta ya ardhi kwenye uwekezaji itakuwa kwa kiwango cha juu. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, niombe kuunga mkono hoja. Asante sana.